Kwenye hii nyumba hakuna amani hata kidogo. Kipi kimetokea? Ka nikusimulie historia siku ya leo. Baada ya yote, kumbuka kufinya neno subscribe, share, like, usisahau kucomment hili video. Ndio tuanze na movie sasa, uone kipi kinatokea kwenye hii familia. Movie yetu inaanzia hapa sehemu ambayo ni ya shule. Wanafunzi walikuwa wanacheka, wengine akasema mimi wacha niondoke tu niende nyumbani. Akasema hapana, usiende tuongee. Akasema mama yako amekuja kuchukua na gari. Hapo ikabidi tu atoke hapa aende kwenye gari la mama lake. Hapa akafungua, wengine wakabaki tu wakiwa wanapiga story. Ndani ya gari sasa mama na mwanae walikuwa wanaongea, akasema mami, siku ya leo ilikuwa siku mzuri sana. Mwalimu alitufundisha vizuri sana. Mimi nikapata tu masomo yote nikazingatia kwa kichwa. Upande mwingine tukakuta huyu mtoto amefika nyumbani akiwa anaangalia kwenye simu akiwa kwenye TikTok. Ghafla mama yake akawa anamuita, akakuja akasema, mtoto wangu, mbona unaipenda TikTok sana? Akakuja hapa na kumkumbatia akasema, mtoto wangu mimi nakupenda. Lakini naona tu yote wacha aishe, tucheze, tukimaliza kucheza sasa ndio turudie masomo yako. Hapo mama akawa anacheza na mwanae, itakuwaje? Ghafla baba yake akaingia, mtoto akamfurahia sana. Akamwendea tu na kuwa anamkumbatia akasema, dadi, nilikuwa nimekumisi sana. Bwana umeingia tu ukichelewa. Akasema hapana mtoto wangu, nimeingia tu nakuja tuongee, tutakula pamoja. Mimi na wewe tutashare chakula. Akasema asante dadi, asante dadi. Akafurahia sana. Ikabidi baba yake akae hapa chini na kumpa bage mwanae sasa aende apeleke chumbani. Hapa baba kaa anaongea na mke akasema, mimi naona tu siku hizi si vizuri. Akasema si vizuri aje? Mtoto namlipia shule, namlipia kila kitu, school fees iko sawa. Mbona unasema si vizuri? Upande wa pili tunakutana na mke anaonekana kama amebadilika. Kuna heka heka zinapanda panda hapa nyumbani. Kipi kimetokea? Alikuwa anaangalia saa akaona tu masaa kuchukua mtoto kutoka shule imefika. Alienda tu akamleta mtoto akafika nyumbani. Mtoto alikuwa anataka kuangalia televisheni akamnyang'anya akasema hapana. Kama saa ni ya kusoma si ya kuangalia televisheni. Toka hapa uende uondoke. Mke ameanza kubadilika. Tukakutana sasa na jioni hapa. Babake akawa anaingia tu akasema mtoto wangu, mtoto wangu. Akaingia mama akasema nyamanza. Mtoto amesinzia. Ni kama mama yake hali haiko sawa. Baba yake akakuja akamwangalia mtoto akaona amelala vibaya kwa matako ya mama yake. Hapo ikabidi amubebe amupeleke chumbani. Mama yake akasema okay, mbebe ni mtoto wako. Kipi kimetokea hapa kwa hii nyumba? Kwa nini mama hataki kuenda kulalisha mtoto? Baba ndiye akamlalisha. Ha, muda sio mrefu atakuwa tu anaosha vyombo, itakuwaje? Kumbuka kufinya neno subscribe. Baada ya hayo yote akarudi akaanza kuongea na mke akasema, mke wangu mbona leo uko sawa? Kuna shida gani? Akasema unajua mimi leo nimesaini contract nyingine. Akasema umesaini contract nyingine? Akasema ah. Akaona tu mke sasa hana furaha hata kidogo, akamsongea na kuanza kumshikashika akamwambia, nataka uniambie. Ulishindaje? Shida gani? Niambie. Hapa akasema hapana, mimi naona tu unaharibu mipango yangu. Unaharibu mipango yako vipi? Mbona mimi uniruhusu kama wengine niende nitafute pesa zangu na mimi nijue kuwa ni mwanamke mwenye ako na pesa? Mke akasirika akasema hapana. Mume akaamua akasema hapana, sitaki utafute kazi. Ikawa ngumu sana. Hapa tunamkuta mke hapa amekasirika sana. Hapa sasa anakaa anafikiria akasema, mbona sasa unaninyanyaza? Alianza kujongesha akasema, okay, wacha tu, inabidi nitoke hapa niende kwa sababu ananitesa sana. Hataki nitafute pesa. Hapa anaenda kwenda wapi? Hatujajua. Sijui kama ameshafinya neno subscribe. Like hii video ndio upate sasa video zingine haraka haraka. Hapa asubuhi sasa ameamuka na kuangalia hapa. Mume akaangalia akaona mke sasa amekasirika ghafla, hataki kumwongesha hata kidogo, amekasirika vibaya mno. Itakuwaje? Akasema hapana, nilikuwa na ndoto tu za kutafuta kazi, nikapata pesa mingi, nikanunua gari, nikajali watoto wangu, nikalipia kila kitu, lakini siku hizi unaninyanyasa, hutaki nitoke hapa niende kutafuta pesa. Mume akasema okay, kama wewe umeamua tu kutafuta kazi ukaacha majukumu hapa nyumbani, hapo nimekubali. Mke akacheka sana akasema umekubali hapo niende nitafute kazi. Akamkumbatia kwa furaha. Itakuwaje? Unaonaje? Kwa nini sasa anamzuia hataki aende kufanya kazi? Mabusu ndio hizo, unaona ni furaha. Itakuwaje? Hii movie itakufundisha vitu mingi sana. Upande wa mke akaanza kazi. Mtoto amekaa hapa anangojea mtu anaweza mpeleka shule. Ni nani anampeleka? Nani anafaa kumpeleka? Ni mama yake. Amekubaliana na mumewe kuwa atakuwa anapeleka mtoto shule ndiye aendelee na majukumu ya kazi, lakini mtoto hapa amechoka. Ghafla gari likasimama haraka haraka. Nani amekuja hapa kwa gari? Kuangalia tukaona ni mama mtoto. Aliingia ndani ya gari na akawa anasema, mami, mbona siku hizi nachelewa kwenda shule? Kwa nini? Wewe umemwambia dadi utanipeleka tu kwa wakati, lakini unanichelewesha. Mwalimu ananibishia huko shule akasema kwa nini siku hizi nachelewa? Mama yake akanyaga mafuta haraka haraka, gari likaenda haraka haraka. Upande wetu tukamkuta hapa nyumbani anaangalia kwenye laptop. Kazi imemshinda, ni ama ni aje sijui. Alikuwa anafanya kazi huko lakini akarudi hapa anaangalia, njaa ndio hiyo. Mchoko ndio huo sasa. Kazi imekuwa ngumu hata anakosa wakati ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Ghafla mtoto akaingia akiwa na homework, akasema mami, nataka unisaidie kuifanya hii homework. Mama yake akawa anaangalia kwenye laptop yake, hataki kumjali hata mtoto. Mtoto akaongea tu, lakini akaongea bure, akasema hapana, kazi imekuwa mingi, siwezi kukusaidia.
Mwambie mwalimu akusaidia ama baba yako. Akasema hapana mami, siku hizi hutaki kunisaidia. Mimi nakupa homework unisaidie, nimeona tu ni ngumu. Mtoto akanuna, akakaa kwenye kiti kingine. Akasema mami, naona tu hutaki kunijali, hata kunisaidia hutaki. Hiyo ni kazi gani? Kazi unafanya mchana, ukafanya usiku, sasa ni kazi gani? Mami, mimi naona tu hizi vitu ni vibaya. Mama yake akambisha akasema hapana, mimi sio mwalimu wako, tunakulipia pesa kwa shule. Mwambie mwalimu wako akusaidie homework. Hii movie itaishia wapi? Upande tukakutana na huyu mama akiwa na mwanamume wake, akawa anaongea akasema, mimi naona siku hizi kazi imekuwa mbaya sana. Mke akakasirika akasema, kwa nini? Mimi napewa kazi kila siku kila wakati, bosi ananiambia ati nifanye kazi. Siku hizi siwezi pata na muda wa kufundisha mtoto. Akasema wewe una kazi, una muda wa kufundisha mtoto nini? Akamsongea akamwambia, mume wangu, mimi nataka nikwambie ukweli. Tafuta mwalimu atakuwa anamfundisha mtoto na mimi atakuwa anamchukua kutoka shule. Akaona ni ngumu. Usiku imefika na kuingia. Hapa mke amelala, anataka mapenzi lakini mke hataki kumupa. Akasema hapana, mimi nimechoka. Bosi amenipa kazi mingi siku ya leo. Mimi niache nilale. Itakuwaje? Asubuhi sasa tunaona mama ameenda kazi. Mtoto na babake wanaongea hapa sitting room. Mama yake akarudi, mtoto akafurahia sana. Inaonekana kwa hii familia ni ya kitajiri, hata usemeji tumeshaona kwa ni ya kitajiri. Akamkuta mume akamwambia, mbona ukachelewa? Saa ngapi saa hizi? Niambie. Mama alianza kusema, mimi nimechoka sana. Akamwambia mambo ya kuchoka mimi sitaki. Mbona ukachelewa? Sasa hii ni saa ngapi? Umeingia saa ngapi? Akasema ukweli bosi alikuwa amenipa kazi mingi sana nikafanya hata mimi nikachoka. Mtoto akasema hapana mami, ungekuja mapema tu tukaongea tukala pamoja, lakini na tumemaliza kukula sasa itakuwaje mami? Hutaki tukula? Akasema nyamaza wewe mtoto mdogo. Unabishana na nini? Mimi nimekuambia kwa nilikuwa na kazi mingi. Babako asiulize maswali na wewe uniulize. Unaniuliza kama nani? Upande huu ni asubuhi, mtoto anafaa kuenda shule, lakini mama yake ndiye anafaa kumpeleka shule, hajafika. Mtoto alianza kununua akasema, mami mbona anachelewa? Mami mbona anachelewa? Ghafla gari likafika hapa. Nani amekuja? Kumbe baba yake ndiye ameamua tu kumleta shule. Kwa nini sasa? Majukumu za baba yake zimeongezeka kidogo. Akawa anamwongelesha mtoto akasema, mtoto wangu, nimechelewa lakini pole pole pole. Pole tu tunafika kwa wakati. Baba yake anajaribu kama mwanaume afike shule kwa wakati. Itakuwaje hapa nyumbani? Hapa mama kaamua kuleta mfanyakazi wa nyumbani kwa sababu baba kupika itakuwa kitu ngumu sana na mama anafika late. Ndio apike chakula wakule kwa wakati kwa sababu mama anaingia tu akichelewa. Hapo alianza kukula, mfanyakazi akasema asante sana. Baba yake akikula akasikia kuna kitu, mtoto kukula akasikia kuna kitu. Hii ni chumvi ama ni pilipili? Chakula gani? Amemix nini na nini? Moshi unanuka. Hapa hatutumii moshi. Kipi kimeingia ndani ya chakula? Baba akashindwa, hadi mtoto akashindwa, itakuwaje? Wakaanza kununanuna, wananunanuna, mtoto akanuna akasema, dadi mimi hapa siwezi. Baba akasema na mimi siwezi, hii chakula ni kama tu kuna vitu zingine sijui ni nini. Mtoto, hii chumvi mimi siwezi kukula. Hapa mfanyakazi akarudi hapa, akakuta chakula yote kama vile amepakua iko hapa imejaa. Kuangalia akaona wamenyanyuka wameenda kulala. Shida gani? Mfanyakazi amekuja hapa akasema nimepika chakula mbaya, chakula ni gani? Akajaribu kujitest lakini naye sasa akasikia kutapika. Itakuwaje sasa? Hayo yote yanatokea, mama ndiye akayafanya. Akasema kitu ni ngumu. Akaona hakuna haja ya kusimama hapa, akajipanguza wimi akaondoka. Sasa akasema acha nitoe chakula hapa. Mama huyu ameng'ang'ania kuenda kazi, lakini hapa nyumbani kuna vitu mingi zinaharibika. Itakuwaje? Ghafla mtoto akasikia sauti ya mama yake akiwa anapiga hodi. Mtoto akakimbia tu na kwa anamukumbatia akiwa anamwonyesha tabasamu, akasema mami, nilikuwa nimekumisi sana. Mama akakuja akasalimia baba, akamwambia mimi nilikuwa nakutamani sana. Akasema ukanitamani nini? Tunakumbuka kwamba siku hizi huyu mwanaume hafanyi chochote hapa kitandani. Ni kazi inakuanga ngumu. Hiyo siku nayo ikaenda ikapita. Asubuhi tukakutana na mama sasa na mtoto na baba yake akiwa anaongea, akasema najua tu itakuwa ni birthday yangu. Anaenda kumnunulia nini? Nguo mtoto ndio afanye birthday akiwa anafurahia. Baba akaongea, amekuja hapa tu akiwa anachezea toy, akasema dadi, mimi naona siku zinakaribia, lakini mama hataki kuja kwenye birthday yangu. Baba akamwambia nyamanza, siku mbili atakuwa amefika hapa. Akasema hakuna haja ya kufika. Mama alikuwa anasema atakuja hii weekend, ndio siku nyingine tuende kwenye birthday, lakini hakuji. Ikabidi baba yake apigie mkewe aanze kumwonyesha kwa mtoto sasa anataka mama yake akuje ndio amfanyie birthday. Siku ya birthday inakaribia, siku mbili tu itakuwa imefanyika hapa. Akaanza kumwongelesha akasema, mbona hutaki kunipigia simu wala kuniongelesha? Mtoto anakutamani sana. Sijaribu basi ukuja hapa. Mama amemaliza wiki moja bila kufika hapa nyumbani, kazi ilikuwa ngumu. Akamupa simu akasema, mami, utakuja kwenye siku ya birthday yangu ama hutakuja? Mama akamwambia kwa atakuja. Mtoto akafurahia sana, baba yake akacheka akasema, mami atakuja. Hapa inaonekana kwa uko furaha sana. Upande huu tukamkuta mtoto hapa akiwa anaangalia televisheni, ako na baba yake wanafurahia sana. Siku ya birthday imefika, lakini mama hajafika. Mtoto anasikia tu kila mtu anaingia kaisi ni mama yake, lakini sio mama yake, ni baba yake.
Akaa na muda akasema, "Dadi, mbona mama kanidanganya? Leo ni siku ya birthday yangu, nimevaa nguo za maana lakini mami simuona." Babake akaona ni ngumu sana. Mtoto hajui kipi kinaendelea huko chumbani, kazi ni ngumu. Babake akawa anambembeleza akasema, hapana, kaa hapa nimekununulia keki. Ndio ukate tukule tufurahi kwa sababu mama yako amepata kazi nyingine. Hawezi kuja sasa hivi, bosi yake akamwongezea kazi. Mtoto akaona kazi ni ngumu, lakini babake anamdanganya, anajua kilicho anafanya. Akasema, mtoto, usione mama yako vibaya, mimi nakupenda. Mama yako anakupenda, lakini kazi ni amana sana, ndio inatupa pesa ya kukulipia shule. Mtoto akanuna nuna akasema, hapana dadi, mama alikuwa ameniahidi kuwa atakuwa hapa. Mtoto sasa machozi ikamutiririka. Babake ikabidi amubembeleze. Akasema mama yako atakuja na ikuja tutarudia siku yako ya birthday. Babake akamdanganya, hapo ikaisha. Mtoto hapa anakaa hapa lakini hapati amani. Wiki mbili zimepita bila kuona mama yake. Ghafla mama yake akaingia kwa anasema, mtoto wangu, mtoto wangu. Lakini mtoto ameshakasirika, amenuna vibaya. Mama akasimama aone mtoto anamwonyesha upendo kama vile alikuwa anaingia tu akaenda kumkumbatia kwa furaha. Mtoto amekasirika sana, katoto kadogo lakini kako na akili. Ikabidi mama aende kwa unyenyekevu ndiye aone kama mtoto anaweza ongea. Makosa nani akafanya? Mama yake ndiye akayafanya, akamdanganya mtoto kwa atakuwepo kwa siku ya birthday yake, lakini akamharibia mchongo. Hapa mama kaanza kumbembeleza akamwambia, nitakununulia pizza, nikununulie akasema unanunulia nini mami? Mbona unanidanganya kila siku unanidanganya? Tumekungoja wiki mbili zote bila kuingia hapa nyumbani. Eti ni kazi. Akasema si ni kazi. Unajua kuna vitu nimekuletea, nimekuletea pizza, nikakuletea ice cream, nikakuletea biscuit, kila kitu nimekuletea kwa ajili yako. Akasema hapana mami, siku ya birthday yangu imeisha, mimi sitaki tu niambie kuna vitu umeniletea. Dadi ndiye akaniletea. Akakasirika hapa, baba akaingia hapa nyumbani akasema, mami simama hapo niambie, ulikuwa wapi? Wiki mbili zimefika. Akasema mimi nilikuwa nimeongezewa kazi, kazi ilikuwa ngumu, bosi alikuwa ananipa kazi, mimi nikakosa tu hata na time ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Ilikuwa kazi ngumu. Akasema oh, bosi amekuwa bosi hapa nyumbani kwangu. Ha, kazi imekuwa ngumu. Upande tukamkuta huyu mama sasa, wakati wa kuja nyumbani ndio apumzike, anaingia kitandani akiwa na machine, laptop, akiwa anafanya kazi. Mume anaingia akasema, unaangalia nini hapa? Akasema kazi ni ngumu. Alianza kumbembeleza aone kama anaweza mupa mapenzi usiku, lakini akaona sasa huyu mama amekasirika vibaya. Mume akasema okay, acha tu niondoke. Akaondoka. Upande tukamkuta mume hapa akiwa anaongea na kahaba hapa, ameingililia malaya. Imekuwaje? Tunakumbuka kwamba kuwa mke anamnyima nyumbani, lakini amekuja tu kujisaidia kama mwanaume. Angalia movie ndio utapata masomo mengi sana. Andika kwenye comments, unaonaje movie ya leo, ni tamu ama sio tamu? Wapi nduru sasa? Wapi maua yangu? Niambie unatazama hii movie kutoka wapi? Akaanza kumubembeleza hapa malaya, akasema niambie mume, uko na shida gani? Mimi naona tu ni kama uko na shida, nataka uniambie tu, nataka tukunywe kinywaji tukiwa tunaongea, si uniambie kama ni tatizo yote nikusaidie, mimi naweza kusaidia tu ukafurahia. Akisikia kufurahia akageuka akasema mimi hapana, nasumbuliwa na matatizo kutoka nyumbani kwangu. Akasema nani anakusumbua? Mke wako ndiye anakusumbua, si uniambie basi, mimi niko hapa kwa ajili yako, niko hapa usiku wote tu nikiwa na wewe. Akakunywa mara akaanza kumshikashika. Ha, unaonaje movie ya siku ya leo? Nani anafanya makosa? Mke kwenda kazi anafanya makosa ama ana makosa? Andika kwenye comments. We ni kijana, we ni mwanaume, we ni msichana, we ni mama, sijui. Kahaba ikamuleta hapa nyumbani kwake, ikaanza kumubembeleza, nikupe kinywaji gani? Akasema hapana, mimi nimekunywa, nasikia tu niende bathroom alafu nikuje nikuongeleshe kidogo. Mume si akapewa burudani hapa. Upande wetu tunamkuta hapa mtoto akiwa anaongea na baba yake, akasema dadi, mimi namumisi mama. Akasema mama amekuja saa hii. Ghafla mama yake akatokea, mtoto akamkumbatia akiwa anacheka na furaha sana, lakini baba hapa amekasirika. Mke hataki kumupa hadi anaenda tu kununua malaya. Vipi sasa? Akaingia akasema, mbona unaniambia nini? Akasema aka katoto siku hizi naona tu kanakuwa haraka haraka, kamechanuka sana. Mbona kananiongelesha akanikumbatia hivi hivi? Hajamsalimia baba yake. Akasema yeye mtoto ndio unaona tu huwezi hata kunisalimia. Akasema si nilikuwa nakwambia maneno ya mtoto wetu, si nilikuwa nakwambia siku hizi mtoto wetu ni mkubwa sana. Hiyo ikawa ngumu. Hiyo siku nayo ikaisha. Mume amefika hapa akawa anajiongelesha, ilikuwa usiku. Amerudia kwa malaya sasa, akasema ile siku nilikuwa hapa tu kanipa burudani, nikakupenda sana. Leo nimekuja tu, nimekuletea zawadi. Akasema oh, umeniletea zawadi? Zawadi gani? Si unipe hiyo zawadi. Akasema acha tulale tu, tukiamka nitakupa hiyo zawadi, ndio na mimi niondoke niwahi kazi. Movie inaanza kubadilika kidogo kidogo. Mke hapa anangojea mume wake. Mume akaingia bila kumsalimia, akasema uko sawa? Akasema mimi niko sawa. Mbona unanisimamisha? Akasema unatoka wapi? Mbona ukaniuliza swali mbaya sana? Mimi natoka wapi? Kama mwanaume anaingia kwake unamuuliza natoka wapi? Hapa ni nyumbani kwangu, usiniulize natoka wapi. Nafaa kuingia sasa wakati wote nataka. Hapa mke akakasirika na kusimama akasema hapana, niambie usiku wa manane umetoka wapi?
Heka heka umu zikapanda, lakini mume hataki kuongea hata kidogo, amekasirika. Tunajua kwamba kwa ametoka kwa malaya. Mke hajajua kuwa ametoka kuokota malaya huko. Nani wa kumwambia ni sisi? Utamwambiaje sasa? Sijui kama utaingia kwenye screen ndio umwambie kuwa ametoka kwa malaya. Mume akaondoka, lakini mwanamke hapa ameanza kupata hofu, akasema mimi niwache niende nilale, unanisumbua kwa nini? Hapa akatoa nguo na kuingia, akasema hapana, rudi hapa mimi tuongee, sielewi. Hii tabia umeanza ni tabia mbaya. Tabia gani kuingia siku hizi? Hapa akashika simu akaona kuna kidemu kiko hapa ndani, wamepiga picha za kutosha. Akazuma kaona ndo kitu mbaya sana, akasema hapana, hapana, siamini vitu naona hapa na macho yangu, ama mimi naota kitu gani hapa naona? Hebu rudi hapa unieleze, rudi hapa unieleze. Huyu mwanamke anaona kwenye simu yako mlikuwa mnabusiana, sasa ni nani? Akasema hapana, mimi ni mwanaume, nyamanza. Mahali nimetoka nilikuwa na wanawake. Akasema hapana, wanawake kufanya nini? Wanawake kufanya nini siku hizi? Akasema wewe ulianza kunichunguza siku hizi kwenye simu yangu, niliwaangalia kwenye simu yako tangu tukufanya harusi. Akaamua akasema acha mimi niondoke. Akasema unaondoka kwenda hapo, unaondoka kwenda wapi? Akabadilika kama kuwa umbwa ile kali sana. Akasema mimi naweza kupiga. Akasema nipige nipige, lakini nataka unieleze, huwezi la bila kunieleza. Upande tukakuta na siku nyingine sasa. Mume hajachukia, amerudi kwa malaya. Malaya ikamshika ikaanza kumubembeleza, ikamwambia mimi nakupenda sana, mimi nakupenda ukweli kuliko wengine hapa duniani. Mume akaona ni vizuri. Shida ni nini sasa? Amevaa sasa rosari hapa. Kasema hapana, wacha mimi nataka tu nilale na wewe. Michezo hapa nyumbani si ikaanza. Unaonaje? Nani ako na makosa? Hapa upande wetu tukafika hapa tunaona nini? Mtoto anakaa hapa, usingizi ni mingi, hana mwenye kumupa chakula mzuri. Analia sasa, chakula ni mbaya. Chakula yenye anakula siku hizi ni ile inapikwa na mfanyakazi, ni chakula iko na chumvi mingi, tena pilipili ni ya kutosha. Siku gani mtoto akiwa anakula pilipili humu mdogo? Baba yake aliingia akiwa amechelewa, alikuwa wapi? Kwa malaya. Mtoto akamkumbatia akasema, dadi, sikupata usingizi, nilikuwa nakungojea hapa. Ilikuwa mida ya usiku sasa, mtoto anangojea. Ikabidi baba yake aanze kumubembeleza mtoto, amwambie kuwa anampenda na mama yake anampenda, lakini shida ni kazi. Akamwambia wacha mimi nifike huko chumbani alafu nikuje kapo na kuja tukule. Hapo mtoto akakubali. Itakuwaje? Tukakutana hapa sasa asubuhi. Mtoto amekuja hapa kumngojea baba yake ampitie tu aende shule. Lakini magari magari zinapita pita. Baba yako yuko wapi? Hatujui baba yake ameenda wapi. Mtoto akaanza kununa nuna, kuna gari likapita, kaona sio baba yake. Kumbe baba yake ameenda kwa malaya. Malaya inamtingisia kiuno sasa hapa. Ni nini sasa? Kumbuki kuwa sasa anafaa kupeleka mtoto shule. Ilikuwa asubuhi. Kumbe baba yake alilala sasa. Mida ya usiku akaamuka akaenda kwa malaya. Mtoto anajua kuwa baba yake ameenda mahali ingine anakuja kumchukua, lakini ameenda kwa malaya. Kuna mpita njia hapa alikuwa kwa mitikasi zake, akakuja akasema, mtoto mbona umesimama hapa muda mrefu sana? Umekosa gari kama mimi? Akasema hapana. Babangu anakuanga na gari, anakuja kunichukua nipeleke shule. Akasema babaka anakuja saa ngapi? Saa 2 hivi. Unaenda shule ya wapi? Shule mnafaa kuenda saa 1 na unaenda saa 2. Babake ako kwa furaha, ako hapa na malaya. Kumbuki kwa mtoto amechelewa. Nani akakasababisha hayo yote sasa? Ni mama yake. Ndio ameenda kazi yoyote akaharibika. Hapa babake akaingia ghafla, mtoto akafungua mlango akiwa anabishana na babake akasema, dadi ulikuwa wapi? Dadi mbona ukanichelewesha? Akampeleka mtoto shule. Mtoto amefika ndani ya gari akaanza kulia. Baba akamwambia, mbona unalia? Kwa nini unalia? Niambie mtoto wangu. Mtoto akasema, dadi hapana, mimi sisikii vile mnanipeleka siku hizi, ni kama mliniacha, hamunipendi, ni kama mimi sio mtoto wenu. Babake akamubembeleza akawa anamfuta machozi akasema, mtoto nakupenda sana. Na tukitoka shule sasa, jioni jioni hivi nakupeleka supermarket unanunua kila kitu. Mtoto akajipanguza machozi. Upande huu nyumbani sasa wamerudi. Amemnunulia pizza na ice cream, lakini alikuwa ameahidi kuwa wanataka wakule pamoja, amuoshe ndio waongee kama mzazi. Simu ikaita. Nani anamuita? Hatujajua. Mtoto anamwangalia baba. Kasema, dadi unataka kutoka sasa uende bila kuongea na wewe, usinisaidie kufanya homework. Alianza kununa nuna. Anasimama hapa hadi mzee ikaanza kusimama kwenye nguo yake, akaanza kuishikashika. Hayo yote anafanya jua kwamba kwa mtoto anamwangalia. Mtoto ameanza kugundua kipi kinaendelea. Dadi anaenda kazi ama haendi kazi? Wewe unaonaje? Sema kwenye comments. Ikabidi amuulize, dadi unaenda kazi tena? Akasema, mtoto wangu nataka niondoke niende kazi, nitakuja kesho nalala huko, nitakuja kukuchukua. Mtoto akaona hakuna haja ya kukataa, akakubali. Sasa baba anamdanganya sana, na yeye anabaki na mtoto hapa nyumbani, ni mfanyakazi. Mfanyakazi hajui kupika hata kupika chai. Babake akaondoka akaenda na wapi hatujajua mahali anaenda. Kumbe alikuwa amekuja hapa kwa kahaba, akalala hapa, akawa anambembeleza akasema, mimi nakupenda sana, uko na shida gani? Kumbe kahaba iko na shida, imepata shida gani?
Kahaba ikasema niambie vipi kuhusu kutarakiana na mkeo ndio sasa unioe mimi nikae kama mke wako. Baba akasema mimi nimekuahidi kuwa nitakuoa muda sio mrefu. Akasema acha tu nianze sasa mambo ya kutafuta taraka ndio niachane na yeye, alafu ndio nitakuja kukuoa wewe kwa sababu yeye ndio unaona unanijali. Kahaba ikafurahi sana ikasema oh, asante sana, asante sana, kumbe wewe ni bwana wangu kwanza. Hiyo siku sikaisha ni kubaya. Hapa nyumbani baba akamuita mtoto, akamuita mama mtoto. Akasema kuna kitu ngumu hapa nyumbani nataka niwaambie. Mtoto anaogopa sana. Kipi kinaendelea? Mtoto akapata hofu akasema, dadi mimi nataka mseme. Mtoto ajui kipi kinaendelea hapa. Anasikia baba yake anasema story lakini anapita kando kando, anapita kando kando, hataki kusema ukweli. Akasema lakini mimi naomba kama inawezekana, mimi na wewe nataka tutarakiane. Mtoto akapata hofu. Akasema dadi umeongea nini? Akasema mimi nimeamua, mimi nimemaliza. Nataka mimi na mama yako, naona tu hakuna haja ya kushikilia kitu ambayo sio mzuri. Nataka tu nimuache, alafu wewe ndio utaamua tu wakati wa kufuatilia mama yako ama baba yako. Mtoto akapata hofu akasema dadi mimi sitaki kusikia hayo, akakata moto. Imekuwaje? Akasema ona vile umefanya mtoto. Hapa kwa moka tukajikuta hapa kitandani hospitali. Akawa anabishana akasema mtoto wangu amekufa, wewe ndio ukafanya yote mtoto wangu akakufa. Walianza kubishana hapa, mtoto amekufa ama hajakufa. Upande huu daktari ndiye atatupa sasa majibu ya ukweli kama mtoto amekufa ama hajafa. Akamwambia kwa mtoto hajafa, lakini kuna kitu amesikia kizito sana kwenye akili yake hadi damu ikasimama. Hapa inakuwaje sasa? Mume ikabidi aseme kama mkuu wa familia, akasema ukweli kweli amesikia kitu ambacho hajawahi sikia kwenye maisha yake, alikuwa anatupenda. Daktari akasema hapana, mniambie kipi mlifanya. Akasema nini nataka mniambie tu ndio nione vile namhudumia mtoto arudi kwenye hali ya kawaida. Akasema mimi nataka mniambie. Baba akasema tulikuwa tunaambia kuwa tunataka kutarakiana. Akasema oh, mnataka kutarakiana kwa nini? Kipi imekosa huko nyumbani? Wakaanza kumsimulia stori yote. Hapa akawaambia mkitarakiana huyu mtoto atakufa. Ni lazima akufe kwa sababu akisikia histori nyingine atakufa, na mkifanya hiyo mambo hiyo itakuwa imeisha. Sasa unaonaje? Wataendelea kukaa pamoja ama watatarakiana? Si wakarudi hapa nyumbani, mtoto ako sawa, lakini mke alianza kupiga kelele akasema, haki ukweli mimi ndio nikafanya makosa, lakini nakuomba msamaha bwana wangu. Mtoto akafurahia sana. Mama akasema, mama, kama utanijali kama kitambo, mimi nitakuwa tu nakupenda sana. Mume akaona hakuna haja ya kukataa mkewe, akasema okay, hapo na mimi nimekubali. Movie yetu ikawa imeishia hapa. Kuna masomo umepata hapa ama hujapata masomo? Andika kwenye comment. Usisahau kutuambia unatazama kutoka wapi. Chao chao.